Qanaa, yanbaghi li talibi alilmi an yatahalla bilqanaa, inampasa kwa talibi alilmi ajipambe kwa kukinai. Tukielezea sahaba ridwanullahi taala alaihim, mipaka ambayo wameufikisha Uislamu, hakuna kizazi kilichokuja baada yake ambacho kilipeleka mbele Uislamu kuzidi zile kilomita walizopeleka mbele maswahaba. Hakuna. Zile kilomita kutoka Madina mpaka walipoishia kusini, kusini walimaliza Yemen yote. Najua Maka ndo Fathi Maka, Yaman, alikwenda Ali ibn Abi Talib, alikwenda Muadh ibn Jabal. Sasa tumefahamiana, Afrika mpaka Sudani, usisahau Afrika mpaka Bagamoyo hapo kulikuwa na kina Jaafar ibn Abi Talib, wakamsilimisha Malikul Habash, alislimu. Sisi tumefahamiana, ina maana Uislamu umeletwa na masahaba kina Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu na wale waliokuwa Habasha ambao walirejea Madina mwaka 7 kipindi cha Fathi al-Khaybari, ghazwa Khaybari. Kwa hiyo ukiangalia vizazi vyote vilivyokuja baada ya masahaba bado havijaweza kuwazidi masahaba. Zaidi waliokuja baadaye walikuja kukomboa yale maeneo baada ya kuwa wenzi wao waliotangulia waliyapoteza baada ya masahaba. Miongoni mwa sifa waliokuwa nayo ni hii sifa ya kanaa. Lakini ikafika siku zile mali zikawa zinawafukuza. Zile mali sasa zina beti mali imejaa, wanapewa watake, wanakimbia. Mali inamkimbiza mtu. Kanaa malipo yake yakawa ni makubwa. Kwa hiyo talib alilmi yanbaghi lahu an yattasima bil kanaa, kuanzia maisha haya ya talab. Ukileleka hivi, kwa maana kwamba utakuja kuwa mtu wa aina fulani, utakuja kushika masufuria utakuja kushika masufuria ya funguo za pesa, maji pesa, mabillions na materials ya dollars, lakini sio zako. Una yako hata sumni una